Kwa watu wengi sana naamini wameshakutana na video zako nyingi sana, either kupitia Instagram, YouTube, TikTok au kwenye sharing kupitia kwenye WhatsApp. Ziko nyingi sana. Katika hizo video huwa una ujumbe mbalimbali, lakini sifa mojawapo ni kwamba unaenda very straight, unagawa makavu yao watu. Kwa mtu ambaye anakuta kwa mara ya kwanza, je, ni ujasiri au style ya kuongea katika video namna ile pale umeanza tangu unakuwa au umeanza hivi ukubwani?
Mimi nilivyokuwa nakuwa nilikuwa nataka kuwa mchungaji first of all.
Yeah.
Na mimi nimezaliwa Mkatoliki, but baba yangu mimi ni Mlutheran.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tuna sala kila Jumatano na we usual lazima tushike mistari ya sala ku interpret, like, yani kila mtu ashike mstari wa sala bila kuusoma kwenye Biblia. Kwa labda let's say leo tutasoma Mathayo, kesho Zaburi, hivyo na hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi I used to love the kwenye ku interpret, yani kwenye kufafanua neno ndio nilikuwa napenda sana kufafanua neno sana. Alafu nilikuwa napenda mashindano, yani kwamba I want to look better. Napenda yani kwamba mimi ndo nionekane smart hivyo. Kwa hiyo ile hali ya kwamba nilikuwa nikikaa na watu nikiona wananisikiliza nasema, "Oh, so it makes sense." Nikiangalia watoto wengine hawasikilizwi hivyo, hapo nakwambia niko darasa la 5. Watoto wengine hawasikilizwi hivyo, kwa hiyo nikawa nasoma sana Biblia, nasema nikiwa mchungaji nakaa ndani na preach, yani I'm practicing kwamba na uhakika kwamba kuna siku nitakaa kwenye jukwaa nitakuwa mchungaji.
Yeah. Ndio.
Umeona? Na still is my dream though. You never know.
Kuna sadaka kubwa huko.
Kuna sadaka kubwa sana, lakini mimi nia yangu ni kumtangaza Bwana.
Unaambiwa hata panya hekalu anakula Biblia.
Watajua hivyo hivyo.
Ndio hivyo unapiga neno lakini vile vile lazima.
Lazima kwa sababu sauti yangu mimi nawasaidia. Unajua mimi nashangaa sana watu ambao wanaomsema. Juzi niliongea kuhusu Pastor Tony. Watu walimsema sana ule kaka. When I see Pastor Tony I see me. Yaani najua is a vision, ni mwanaume, lakini nikimwonaga Pastor Tony I see me. Anaongea vitu vingi sana ambavyo amekuja kufanya mapinduzi kwenye wachungaji. Amekuja kufanya mapinduzi kwamba sio lazima uhubiri tu, pia fundisha. Fundisha watu jinsi ya kupata pesa, fundisha watu jinsi ya kufanya nini. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nilikuwa nacho tokea zamani. I talk. Baba yangu mimi alikuwa anaongea na watu wazima hapo ninakaa. Ananiambia, "Hey, toka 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 wewe nawe mdogo, mtoka unafanya nini?" Yaani tokea zamani I was born this way. I can say that.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu majina yako, wewe unaitwa nani?
Ruthmela Bonaventura Sila.
Makao makuu ya wapi? Ya Uchagani au ya
Nimemix, I'm half caste Mbulu.
Okay.
Yeah.
Na makuzi yako yalikuwa ni umekulia mikoa gani mpaka sasa hivi unajua unaishi Dar es Salaam, lakini umekulia mikoa gani?
Nimekulia Kilimanjaro, nimekulia Arusha, nimekulia Kenya. Nimekulia sana Kenya. Nilisomaga shule ya msingi wakati babangu tuko Rombo, shule ya msingi, nilisoma shule ya msingi Nakuru.
Okay.
Yeah, iko Kisumu, Kenya huko ya.
Karibu na Kisumu ya.
Yeah. Kwa hiyo nimekaa Kenya sana. I think I gained my confidence.
Kule wanaongea
Wa Kenya wana confidence, hata watoto wana confidence.
kubwa mno.
Alafu pia wazazi wao wanaruhusu, sisi wazazi wetu hawaturuhusu sisi tuwe na confidence, wanawaachia, na ndio maana they can handle the country. Umeona eh? Kwa hiyo ile confidence unakuwa nayo, ukikuwa nayo inakuwa unakuwa na mazoea. You know?
Tumeshajua na sasa hivi ni mwaka wangapi huu?
Watano naenda
Ni muda mrefu.
sana.
Kitu kingine ambacho nataka kukifahamu au watu ambao wanataka kukifahamu ni kwamba katika video zako umekuwa kuna moja ulisifia Waha mle ndani. Unaikumbuka?
Hivi wewe ni Muha? Mimi nilikuwa najuaga wewe ni Mchaga. No, mimi nilikuwa najua wewe ni Mchaga, lakini nilikwambia wewe ni Mchaga. Mimi nilikuwa najua wewe ni Mchaga.
Mimi natokea makao makuu ya Tanzania, Kigoma.
Wewe basi ndo maana mpambanaji.
Umeona eh?
Respect my brother Igwe.
Yeah. Yeah.
Waha nawapenda sana. Kama nikiachwa na babu wangu wa kizungu, nitakuja kuolewa na Muha.
Wewe sifa za Waha ni zipi ambazo unazifahamu wewe, ambazo unaweza kuzitaja bwana ni hii na hii na hii na hii?
Sio wavivu, hawachagui kazi. Waha ndio walileta mapinduzi ya kusema kwamba kazi ya kusafisha wanawake kucha ni ya wanawake peke yao, kwamba kupaka wanawake rangi Ni kazi ya kudharauliwa. Lakini tukimwangalia kuna mkaka hapa najua nitampromote, he deserve my promotion, anaitwa Amani Kucha. Ni mkaka ambaye alikuja hapa akiwa ameanza anatembea barabarani. Akaanza kidogo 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 kidogo. Akawaleta kwanza, wana roho ya kusapotiana. Wow. Akawasapoti wenzake. Wachaga hatuna hiyo roho. To be honest, hatuna hiyo roho. Tuna ile tunasapotiana tu ndugu kwa ndugu. We are selfish. Lakini Waha wanachukua kijiji kizima watakisapoti. Yaani kama tukija kupata rais Muha, tutafika mbali sana.
Kwa hiyo unashauri kwamba nje 2030 nije hapa
Gombania. Gombania, yes. Gombania lakini ingia CCM, sio unaingia CCM. Gombania lakini CCM, yenyewe hiyo.
nianze chama. Ah,
Ehe, kwa hiyo gombania. Waha ni watu ambao sifa ya Waha ya kwanza wapambanaji, wanasaidiana sana, wana roho ya kutoa, alafu wanaume wao wanapenda. Wanapenda in general. Umeona kama nani Diamond pale anatunza, wanatunza. Sio wachoyo in short. Sisi kidogo kideti mwanaume wa Kichaga ndani ya mwezi anakuchakaza, chakaza kabisa. Chakaza.
Jamani, mmesikia, sijasema hizo sifa, sijasema mimi.
Chakaza. No, mimi na yes.
Ndio naambia watu waanze sasa kuchangamkia Waha.
Waha jamani, wanawake changamkieni tenda hiyo. Alafu kaka Wakiha jamani, mimi napenda rangi zenu. The dark skin of theirs is good. Wakaka Wakiha ni wa mwanaume kwanza unakuwaje mweupe jamani Vani? Yeah. Umesikia kasema unaharibu, yani kani mind.
Eh, wewe ndio mzee mzima Vani mwenyewe.
Kwani Vani wewe kabila gani?
Mnyiramba.
Mnyiramba.
Mnyiramba wa Singida.
Wale wale kaskazini, wale wale. Wale wale, wai kaka.
Ehe. Aya, kitu kingine ambacho nataka tukifahamu ni kwamba ulisoma, kwa nini ulisoma masomo ambayo tunasema ni ya kisayansi? Kwa sababu kuna watu wengi wanachukua watu naamini wakati tunasoma na wewe ulikuwa wanakushangaa, masomo lazima usome masomo ya kiinjinia, masomo ya kisayansi, masomo ya kiume au ni
Masomo ya kiume. Kama IT wa mimi nilisoma nilikuwa mwanafunzi mwenyewe. Kumbuka mi nimesoma technical
Yeah.
iko pale Moshi. Kwa hiyo mimi ile sio ni wanaume tu wengi walikuwa wanaenda.
Yeah.
Mimi ilikuwa ni kama wanafunzi labda wawili hivi watatu wanawake. Tulikuwa wanne darasani, wasichana wanne tu. Lakini mimi kidogo pia kidogo zamani nilikuwa tomboy kabisa. Tomboy kabisa. And the reason why nilikuwa tomboy, I was protecting myself from being approached with men. Mimi ni mkaksi, yani ni mdada fulani hivi mkaksi. Yani napenda kujiproud kwamba Moshi nzima hamna mwanaume aliogusa na uniambii kitu, yani kwamba pia niwekeni hapo kama mwanaume akinyanyua akasema kwamba amenigusa ni uweni, napendaga hiyo. Sipendi yani ile kuonekana nimetumika tumika sana, basi tu yani ku sifa. Wala sio kwamba naenda status, basi tu yani mbabe. Kwa hiyo nikawa najifanyaga mkaksi, nikawa na mpaka nguo zangu kwa hiyo tunavaga kaki, nilikuwa navaa suruali ya kaki.
Yeah.
Lakini navaa na hijabu ili kwa sababu siwezi kuvaa suruali kama mwanamke kawaida shuleni.
Yeah.
Kwa hiyo Waislamu sio navaa suruali. Kwa hiyo mimi nilikuwa navaa suruali na zile hijabu mpaka hapa na hijabu ya.
Vivi, yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nilipenda pia kusoma IT kwa sababu ya kakaangu. Kakaangu mimi alikuwa yuko Majengo anasoma yuko form 6, form 5, mimi niko form 3 I think. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha sana na alikuwa anapenda sana kufanya IT kwa sababu ya yes, God is good.
Okay.
Yeah.
Una miaka mingapi au una muda gani umefunga ndoa?
Sasa hivi na 2 years.
Umefunga ndoa na kabila la watu weupe, ambao kabila la wazungu.
Ndio. Yes.
Huwa sipendi sana kutumia neno mzungu sababu mimi nalisema kama neno la kibaguzi.
Hivi kumbe, hebu tueleze.
Kwa sababu gani? Ngoja nikupe tu mfano. Wewe assume ulivyoenda Uholanzi kijijini, alafu watu wale wote waanze negro negro negro, how do you see yourself?
I've never been colonized, kwa hiyo sitasikia vibaya.
Nakupa tu mfano. Sasa yeah. Lakini kwamba kwamba yani kama vile sasa sisi tunachukua
Labda waniite mimi nikwambie mimi niliitwa nikilivyoenda check. Oh, African. Oh, I felt bad. I don't know.
sasa ndio kitu kama cha kwamba vile vile mzungu, ukimwita mzungu maana yake ni kwamba yes, yeah.
Nilijisikia tu you're African. Yani I was like, okay, so why? I don't.
Hata black black black, no.
Yeah, that is worse. That is worse.
Unaona?
Don't call me that.
Yaani kwamba kitu kama, lakini sisi kwa sababu sisi ni kwa sababu huku tuko wengi ni weusi.
We normalize it.
Wengi ndio sisi wenyewe hatuoni Ile impact ya minority inakuwaje. Kwa hiyo unajikuta kwamba huyo mzungu akienda kijijini kule, mzungu mzungu mzungu, sasa assume wewe umeenda Sweden, afu unaambiwa black black, no, I mean unaona kitu kama cha namna ile pale, au ni kwamba unakuta kwamba ni aje, aya, mzungu naomba hela, wewe pita kule pia wenyewe unajua Afrika kwa bwana unataka una diamond, blood diamond au whatever, almasi, black, naomba no, naomba ndizi au naomba diamond, no, like hawezi, no, but yeah.
Mzungu, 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 mlete mzungu. Nakupiga mawe. Na short temper. No.
Kwa hiyo kuna vitu vingine sitachukulia tu poa, lakini is not appropriate ya kwamba, lakini tunachukulia tu ile poa tu kwamba hii poa tu yani, ya mimi mzungu bwana, lakini ukija kuangalia deep down na yenyewe kama tu.
It's not appropriate. Ni ushamba. I think in lack of knowledge. Let's say we don't know, most majority we don't know.
Kwa hiyo umeona umefunga ndoa kwa hii context sema ni mzungu, lakini kwamba ni Caucasian, yeah.
Ni mbabu wa kizungu.
Haya, ulikutana kama usipojali, ulikutana katika mazingira gani na eh?
Ofisini. Nilimkuta ofisini. Wadada wengi wanadhani nilidanga. Mimi sijui kudanga. Hivi kabisa mimi nakaa bana danga, si nitapiga huyo danga mwenyewe. Kwanza naenda nalala naye unizungushe. Sitakupigana nawe, nitakusubiria hapo nje uje na kuchoma kisu. Mimi ni kama psychopath, siwezi kudanga. Siwezi kwanza kubembeleza mwanaume, siwezi. Ni mimi hata nilivyo unaona. Sio mdada ambaye eti I can't, you know, I'm not that.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimempata mzungu wangu, alafu mimi nikae, nishajaribu kukaa, twende out, labda utapata mtu ni nini. Mimi nikitongoa, kuna mkaka akaja akaninunulia pombe, nikamwambia, nikamfuata nikamwambia, did I ask you for this? Mimi nikishakunywa bia mbili tatu nne nakuwa don. Nilifanya mimi ndo mtoto wa Bakhresa. Kwanza ukinunulia pombe bila mimi kuniuliza if I want, you could have asked me, why are you buying me? Why are you buying me this?
Kwanza
Who do you know me? Did I ask you? Did I look like I don't have? Kaka nilimwakia, rafiki yangu kaniambia, sasa kwani udangaji ndio huu? Nikamwambia kwani udangaji ni aje? Lazima ajue kwamba mimi najimudu, kwani nimekuja hapa na nimemwomba pombe, sina kunywa waini yangu. But that's no. Kwa hiyo ndio ikaishiaga hivyo, marafiki ambao wanaodanga wakanitenga, kabakigi peke yangu. Nikasema kama mzungu atakuja, alafu mimi ni prayer warrior. I believe what is mine, it's gonna be mine. No matter what.
kwa mlikuwa mnafanya naye kazi au mli ofisi au mteja?
No, ni mteja. Alikuja kama mteja, kanihudumia. As usual, mimi nikiwa kazini I'm very professional. Unajua professional, Watanzania wengi wanadhani being professional, especially wadada ni hello, how are you, welcome, I'm professional. Hello, welcome, how are you? Smiling, professional and everything. I don't I work kama mfanyakazi, nafanya kazi sahihi, sio ile kudanga la nini. Kwa hiyo yule baba alinipenda because I was professional. Anasema since I came to Africa, since I came to Tanzania, you're the first woman that attend me so professional. Yani you are very smart just by attending me. You understand? Alafu nilimsolvia shida yake ilikuwa ni kubwa sana. Sitaki kuongea, lakini it was a very big thing ambao alikuwa anamzungusha kwa sababu ni mzungu na nini. Mimi ni mtu ambaye si judge. Kwanza mimi nawaonea sana wazungu huruma because Waafrika tuna take advantage of them.
Yeah.
Kwa hiyo alikuja kunikuta mimi na utofauti fulani hivi ambao na huruma. Kamwambia this thing is very easy. Alizungushwa akasema nini nini nini. Kumbe alikuwa anataka hela. Nikamwambia this is very easy and it's for free. Walikuwa wanataka sijui 350,000 sijui nini. Nikamwambia hiyo hapo tayari. Umeshafunguliwa. Here you go. And then akaniomba namba yangu. Kwanza alikuwa anaogopa kuniomba namba yangu because kama unavyoona mkaks. Kwa hiyo akaja akaniambia do you mind me having your number? Nikamwambia yes, why not? Oh, I thought it was complicated. Oh my God. And then nikampa.
Ehe.
Yeah, and then tukaanza kuchati, how are you? Afu wazungu hawana haraka. Jamani, mkaka wa kibongo, come home. Mkaka wa kibongo, njoo tuangalie movie, njoo nyumbani. Yani these people are not romance. These please. Angalau labda hata na wewe labda sijui kwa sababu umedate mzungu umefundishwa, lakini nyie Yani you are not romantic kama lile lingine linalokimbia kule. You are not romantic at all. Kikawaida wazungu they take their time hata kwenye kuchat. Hawana hata haraka. Unaenda dinner, they take you to dinner, wakupeleki club. Hawa watakupeleka kidimbwi, watakupeleka sijui wavuvi. That's not dinner. A proper dinner you have to go to Seacliff. A proper dinner you have to go to a place that haina kelele, restaurant and not a club. Lakini mikaka ya kibongo hii inaenda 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 leo mpaka niko na wewe, niko na wewe, niko na wewe Van.
Vani utajuta.
Vani leo niko na wewe. Yaani unakuta am I lying? Nikwambie hivi dinner is dinner, wavuvi ni dinner pale.
Ah, ah.
If you wavuvi it's a club.
Yeah.
It's a lodge ambayo ina kelele. There is no way out, tutajuana au utajua ni nani, ni mimi ni mtu aina gani if you take me to wavuvi.
Yeah.
So he took me to a restaurant. Nakumbuka first date ilikuwa ni wapi ilikuwa Mungu? Nilikuwa ni ngoja na ngoja, ilikuwa ni da bar in da ambayo huku juu kuna restaurant inaitwa Taikan.
That's our first date. And then utofauti ni kwamba I've never have experience ya dating. It was my first time. Kumbe dating ni kujuana bwana.
Yeah.
Sasa sisi hatujui, tunajua dating ni kwenda tunakunywa.
Yeah. Mnakunywa
Umemaliza kwa nikushia nyumbani, nikushia saa ngapi? Huko bebe
na mpaka sema
saa 8 usiku mmechoka. Sijui unanielewa?
na ndio mpaka sasa una wimbo nimetuma nauli nimekula sijui. Ndio date
Umetuma nauli ndo hiyo. Umeenda mara ya siku tukupeleka nyumbani au vipi basi? Hapo mmeshalewa ndo hapo ndo mwanaume nyewe mkilewa zinaenda huku. Mnasemaga wanawake zinaenda huku. Ndio maana mna force. Kama sisi zingekuwa zinaenda huku, tungekuwa pia tuna force na nyie, si ndio? Lakini nyie zinaendaga huku, utashangaa mtu anakuforce, twende siku hiyo hiyo. Baba, hujui kama nina gono, hujui kama nina ukimwi, hujui kama nina kisonono, una force kwenda na mimi wapi kama nina laana za kwetu, tujuane kwanza jamani. Lakini wana force. Mimi tumemaliza kwenda dinner, yule baba akanishusha. Hajanigusa, hajanifanya chochote. Wanaume wa kibongo watahakikisha amekugusa sehemu zako nyeti zote, Baba Jehova. Kwa hiyo unakuta unakinai hata kutoka na mtu, unaogopa it will happen the same thing. Kwa hiyo for the first time in my life I had a serious night date. Very respectful. I felt like a woman. I've been treated like a woman. And then I was like, yeah, now we're talking about. I've seen the man of my life. Kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu. Alafu to be honest, mimi sio mtu wa kutakaga wakaka. Siwezi kunitigia watoto hawa ni wabemende. No. The end of the day tutaanza kubishana, tutakuwa kila siku ni vipi jamani, uwivu. Yani baada ya tuoneane mafanikio tunaoneana uwivu. Baada ya kufundisha tufanikiwe tunaanza kila siku hujapokea simu zangu.
Mbona piga mara mbili?
Tunatiana depression, piga mara mbili. I am busy. Mimi na duka Kariakoo, alafu pia ni winga at the same time. Mimi unajua nina duka la viatu Kariakoo, lakini pia nina mishes nyingine.
Mishes.
Yaani mimi sio mtu wa kukaa sehemu moja. Mimi si hata mwanaume wangu ananipaga hela, mimi sijui kuomba kwanza hela. Yaani ile kuomba hela ile daily sijui ni mkaka mkaka. Mwanaume wangu pia ananikisia hela. Yaani ananiambia this is for you. Every month ananipa hela. Yaani na kwanza mimi watu wanasema eti wazungu eti wanapenda 50-50. Uongo ni uongo. Kwanza wanaume wa Tanzania, let me talk to you guys. Wanaume wa Tanzania wanapenda kudanganya na kutu brainwash. Wanaume wa kizungu wanatunza wanawake zao kuliko chochote. They treat them with all respect and they treat them financial, physical, emotional. And they understand. Lakini nyie mnadanganya eti 50, which 50-50? 50-50 where? I.
Kuna kitu kingine umekizungumza, nitamalizia sasa issue ya mme wako, alafu tutakuja kuna issue nyingine ya bar, nitaizungumzia experience ambayo ya mtu mmoja alishalizungumzia, nataka tuizungumzie. Kwa sasa hivi mnakaa wapi?
Sasa hivi tunakaa, yani tunakaa wapi Tanzania?
Yaani kwamba si mnakaa Tanzania kwa maana ile.
Tunakaa Tanzania, Holanzi, Tanzania. Sio based here sana.
Yeah. Okay. Na planning maisha yanavyokwenda so far there is no regret, kila kitu kinaenda vizuri, si ndio?
Hakuna, I'm blessed.
Tunauliza.
Yani kwa sababu ulivyoniuliza, yani I am blessed. Siwezi kurudi nyuma. Yani the way they say if you go black you never go white. When you go white you never go black, darling. Never. Wewe mwenyewe una experience, uongo. Uongo. Yani when you go white you never go, never. Yani sijui mpate mwanaume wa aina gani. Yani nimekuja kupata kasoro nyingi, nimekuja kujua tuna date toxic people, toxic. Wanaume wa Tanzania they are toxic jamani. Why? You people ni kama mmelogwa Jehova. Nimekuja kurealize I was wasting my time. Bora ningeweka bikira yangu mimi, Vani unanisikiza. Bora ningeweka bikira yangu mimi nikaja kumpa huyu baba. I'm regretting. I wish I can cleanse myself of this hizi souls zilivyoniingiza Kitanzania, nizitoe kwa jina la Yesu. Maana there is no way out. Nilidate the wrong people and kwanza walikuwa wananichezea without, nilikuwa natakiwa kujua and my eyes were so closed without me knowing kwamba hivi kumbe I was being played. Kumbe mapenzi ndo hivi. Kumbe wanaume wana muda. Mume wangu mimi ni full time engineer lakini ana muda kuliko mimi. Ana muda na wazungu wapewe sifa.
Ape maua yao.
Wahimidiwe. They are good. No regret. I am blessed. I feel lucky so much.
Ulizungumzia kitu kingine kwamba sometimes ukienda bar unakuta mtu ana mwanaume anakutumia, anakununulia pombe, hajakuuliza, akufahamu, ajui unatumia kinywaji gani na mambo mengineyo. Sasa kuna dada mmoja tulikuwa yuko Marekani na yeye, Lakini wakati mimi mwaka jana wakati niko Tanzania na yeye alikuwa Tanzania, kwa jamaa mwingine na yeye alikuwa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo dada alikuwa anaogopa hadi kwenda baa sehemu nyinginezo, kwa sababu sehemu nyingi akienda peke yake ndio anasema wanadhani kwamba ni mdangaji.
Ni muda, yeah, of course.
Unaona? Kwa hiyo inabidi ambao anamshtua mimi na huyu jamaa mwingine, inabidi tuende naye pale, tunakuwa kama ananunua bia yake moja, unanunua soda, unanunua maji, unanunua nini.
Yeah, wengi wanafikiria hiyo.
Kwa hiyo ili watu wasije kama ile disturbance isiwepo. Wewe unalizungumzia hilo swala ambalo ni kwamba yaani kwamba unakuta kwamba hawezi kwenda peke yake, kwamba ni kwamba ngoja mimi ninywe hata juice hapa na nachukua nyama choma hapa bila kuona ile mtu mwingine tamjui, mpe bia mbili yule pale.
Mwanamke hawezi kwenda baa peke yake.
Unaona? Wewe unalizungumzia hilo swala na watu wajifunze vipi?
Yaani kwanza limekuja kuharibiwa na sisi wenyewe wanawake. Alafu kwanza hata sasa hivi hata hawakununulii pombe. Nimetoka juzi hapa hamna hata cha kununuliwaga pombe. Nikaka naweza nikakushika tako nikamwambia nimekupenda bwana, nimekushika tako. Eh? I like you, come on. Ah, we vipi? Ina maana uelewi au? Hivyo. Yaani it's worse. Zamani angalau walikuwa wanakununulia pombe. Mimi naongelea story ni 2012, 11. Siongelee story ya jana my dear. Nakwambia story ya 2011 huko. Ndio nilikuwa najaribu kutoka. Hiyo kutoka kutoka toka. Sio ya sasa hivi. Sasa hivi nimekuja kutoka, nimeona watu sasa. Zamani 2011 ndio tulikuwa tunabikana zile tunanunuliwa, mtu anakaa kule anakununulia pombe na nini. Sasa hivi anakushika kabisa. Akwambia vipi chop? Ina maana hujui, yani kwamba ina maana hujui kwamba yani wewe unajua wewe unadanga, sema shingapi hivyo, yani it's worse. Sasa hivi it's worse.
Hatari.
Hatari. Kwa hiyo mimi kwanza nimejiisolate sana na kutoka because of that. Wanaume, wanawake wenyewe ndo tumeharibu hii uvivu. Watu wanataka maisha ya kuiga mitandao. Umemuona shoga yetu Irene Uwoya pale ana Land Cruiser na mimi nalitaka.
Mimi nataka na
Kumbe la Land Cruiser la Irene Uwoya analitangaza sio la kwake, ni la Yadi.
yeah.
Naenda nagawa kinyeo, naanza kudanga, nafanya nini? The end of the day what's happening? Ndio hiyo unaanza kuwa mdangaji kabisa. Hey, utaenda utachetoa 100,000, 200,000, 300,000. That thing it become addicted. Alafu unakuwa mvivu, unakuwa haufikirii kwamba kuna maisha mengine, umeshaona hizi money hizi go. Kwa hiyo wanaume wote wanajua ni wale wale. Na uvaaji nao. Kuna wadada wengine sio wadangaji, lakini come on, you can wear like that. Be classic. Unajua nimeenda kwa wazungu, watu wanasema eti wazungu wanavaa uchi. Uongo. Uongo, ni uongo. Ni uongo, wanavaa classic. Yaani ukimwona amevaa uchi atavaa kimini lakini juu kama hivi. Yaani sio eti crop top. Kitop na kibukta.
Alafu ni kwamba sisi wengine wanavaa, anaweza kavaa ile pale kama iko kwenye beach na watu mfano.
B
Huku unakuta kwamba anavaa ameenda benki.
ameenda benki. Sio hata benki, anaenda, let me tell you something. Kuna sehemu ya kwenda hata clubs. Unaenda club, kuna lodge alafu kuna club. Most of Tanzania na Dar es Salaam sasa hivi tuko na lodges. Kama samaki samaki pale, that's not a club.
Yeah.
Club ni kama tuseme wavuvi pale, sio club ile. Club tuseme ni kama 1245, si ndio eh? That's a club ambao unaingia ndani, imefungwa mataa mataa yale, giza, hata ukivaa kimini as nobody care, okay? Watu wanacheza, wanafanya nini, mambo mengi. Lakini huwezi kuniambia unaenda sehemu kama kwenye function au unaenda samaki samaki unavaa crop top, kitopu kiko hivi, alafu unavaa na kibukta, tako lote liko wazi. Kuna mdada juzi nimeona tako lote liko wazi. You are a prostitute without being a prostitute. Wewe ni malaya usiyelipwa. Kwa sababu kama umevaa juu, kikawaida ukivaa nguo fupi juu, ukivaa crop top, chini vaa nguo ndefu, tumbo litakuwa wazi, lakini that's classic. Umevaa ki crop top, chini umevaa nguo ndefu. Chini ukivaa nguo fupi, juu vaa nguo imekufunika. It doesn't matter how sexy maziwa yako utayaweka vipi, mwanaume ataona kabisa this style is classy. Usifanye eti I'm too young, I'm nini. If you can be able to go out and pay for your own bill, wewe ni mtu mzima, wewe kama mtu mzima. So yeah, muhenga, muhenga bibi grandmother.
Muhenga tena.
Kwa hiyo ni the end of the day sisi wenyewe tuna cause haya. Wewe unaenda out umevaa, nimetoka Marekani unajifanyisha eti unavaa sijui brazia na come on man. Na siku hizi kuna midada imechoka, mishangazi inavaa ovyo. Alafu unaniambia labda utakuta hata mtu unakuta saa nyingine anatongozwa, anashikwa hivyo, anafanywa nini because of how amevaa. Yaani una expose mwili uko nusu unavaa, yaani mwili umefunikwa nusu. No, no, no. You can know, yani hata mwenyewe that's not classy. Wazungu wanasema that's not classy. Yani be classy and then people will nini. Lakini pia nyingine pia tumejiharibia wenyewe. Sasa hivi kila msichana anadanga and it's true. Kila msichana anadanga. Kazi zenyewe hizi hamna. Kama nilivyokuambia mimi I was overtaken na mdada mwenye wezere. Sasa unategemeaje? Kazi hamna.
Unaenda unatafuta huku, unafanya biashara, TRA wanakutandika. Una kamtaji kadogo, mtu anakuja anapigwa na manispaa. Maisha yani ni magumu. Unafungua biashara, maisha hayaendi, unabaki kuombaomba, unasukuma tu gurudumu ambalo ni la kunini. Kwa hiyo the end of the day it's a lot of stuff kwamba ina cause hiyo kitu. Kwamba kudanga na nini hivyo.
Aya, kitu kingine kwa upande wako, kuachilia maisha yako kwamba is a professional business, achana nayo pembeni, ni kwamba wewe una superstar fulani
Ai.
kwamba ni public figure, watu wengi wanakufahamu, na achana na ule umaarufu. Kuna mtu mwingine ni kwamba kwa sababu alikuwa labda political figure au labda alikuwa ni mwanamuziki mkubwa sana katika level kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba. Wewe Yesu ambapo umefanya muziki, umefanya mambo mengi, lakini umaarufu wako ni organic, yani umekuja naturally, sio ule plant kwamba kwa sababu ulifanya kitu fulani au umetoka kushinda shindano fulani la bahati nasibu fulani ndio kaja ule pale, lakini wewe ni organic.
Yeah.
Kuna mambo mengi umefanya kama tuseme kwamba umefanya muziki, lakini vile vile ni kwamba unafanya content kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Unaona karibia kila siku either mtu atakutana na wewe kwenye Instagram, atakutana kwenye Facebook, atakutana na wapi, na unatoa ujumbe ambazo zinakuwa zina maana, ambazo zinamfanya mtu awe addicted kuweza kukusikiliza au kukufuatilia wewe.
Yes.
Sasa content creation, wewe unavyoelekea unataka kufikia katika level ipi kwa ujumla wako?
Mimi ni yangu kwanza nifungue sana watu ubongo. Yaani kufungua watu akili. Watanzania wengi tuna uoga wa kuongea. Mimi naweza kusema ni mwanadada wa kwanza kuanza ku trend bila kuonyesha matako. Kutikisa matako, kupiga weze. Naongea uongo? Mimi ndo nimekuja kufungua watu kwamba you can talk. Yaani pia unaweza kutumia mdomo wako, sio lazima utuonyeshe wezere, sio lazima uonyeshe maziwa ili uonekane. Pia unaweza ukaongea neno tu la kukashifu mtu ukatrend. Okay, ukiachia Mange, lakini pia mimi ni mdada ambao I tried to kuwa convince watu kwamba you can do this, kwamba sio lazima utikise no, you know nini kama TikTok, lip signing, sijui lip signing, sijui ni na na na. There is more than that. Talk your mind. So mimi lengo langu ni kufika mbali, ni kusaidia watu. Sio tu kufika mbali, ni kufungua watu akili. Au especially kwa wasichana ambao wanaokua wanadanganywa, kumjua nani ni muongo, nani ni mkweli, kwa wanaume pia kuwafungua, kwa sababu mimi niko multi-purpose tunasema. Maana utaweza nikasifia wanaume, kesho nashangaa nimekugeuka tena mwanaume, niko kwa wanawake. So sio kwamba nageuka. I want to be as helping, niwasaidie watu as much as possible. Upande huu both genders niwasaidie kwamba hivyo niwafungue tu watu open mind, tu uonevu usiwepo, watu wajue kujitetea na nini. Talk something ambacho kina, kama umeona kitu kimekosewa, ile usiguse nchi, okay? Ile kama umeona mtu amekukosea, pastor amekosea, tandika, chapa, sema. Sababu kama ukikaa nalo moyoni, ni nani atajua mwingine? Ni nani atafunguka nani? Usipofanya wewe entrepreneur, nani atafanya? Mapinduzi atafanya nani? So it has to be someone that atafanya. So mimi lengo langu ni kuambia watu kweli, watu wafunguke, watu wajue kwamba kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. So my dream is to reach Kenya, Uganda, East Africa in general. Na nataka ni YouTube yangu I want it to be more bigger. Yaani ni iwe kubwa sana. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi sijaweka YouTube sana kwa sababu nataka nipate video ambazo ni nzuri, ambazo zitaenda hata mtu akiangalia hachoki.
Ambayo value iko hapa msema.
Value iko hapo, mtu ananisikiliza, anaelewa. Sio mtu anaongea huku mara huku mara. I want it to be class, naongea. So lengo langu ni kusaidia kila mtu afunguke tu akili. Just please.
Nimekuwa mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni very critical na kukupushi zaidi kwenye masuala ya YouTube.
Sana.
Je, katika kupushi nilikupushi too much mpaka unakasirika au it was a good push kwamba inakupa wewe hasira na kuweza kukupa ngoja mimi nikamilishe hichi kitu fulani?
Yaani asante sana. Kwanza I was so blind. Mimi kuhusu YouTube I didn't know. Nilikuwa sijui. Na Watanzania wengi hawajui kama YouTube kuna hela. Wewe ndio ulikuja ukaniambia na ukanielezea in details kwamba you have to do this and this. Unakuta wengine labda wanapost video fulani ambayo haina quality na nini na nini. Na the reason why hata nilikusikiliza mshauri wako, lakini baadaye ukaniambia kwamba it has to be quality video, sio hivyo. Pia you can post every day kama unavyopost TikTok na nini, sehemu ambayo wanalipa na nilikuwa sijui. Kwa hiyo unakuta watu, wewe yani mimi ulivyonisaidia nilikuwa si kama niseme nilikuwa ulinifungua jicho la tatu.
Kwa hiyo nilifurahi na umenitia hasira, na ndio maana sasa hivi nataka nianze YouTube rasmi. Na hata mnaoniangalia, you can go and subscribe to my YouTube, I come Ven. Yes.
Haya. Mtu akitaka kupata kwenye YouTube na kupata kwa
I come Ven. So nitabadilisha kwenda kwenye Strong I Come soon, lakini sasa hivi napatwa kwenye icomven@gmail.com. Ama unaenda tu kuandika I come Ven natokea, maana I think I'm the only one.